Ushonaji umenibadilishia maisha yangu kwa sababu sasa hivi naweza kujihudumia mahitaji yangu binafsi. Pia naweza kuwasaidia hata wadogo zangu wakiwa nakwama pale nyumbani, labda hela ya mtihani, hela ya nini, hizo hela ndogo ndogo naweza kuwasaidia wadogo zangu. Pia haya mafunzo yamenisaidia mimi kama msichana na wawezesha hata wasichana wengine ambao wanatamani kujifunza. Kwa hiyo nimekuwa kama mwalimu wao nawafundisha. Mimi kwa sasa hivi hapa nashona bambino. Kwa siku yani biashara ikiwa mbaya sana unakuta unaingiza 8,000, ikiwa nzuri unaingiza hata 16,000 hivi kwa siku. Nilipomaliza masomo yangu ya kidato cha nne sikufanikiwa kuendelea. Zikatokea fursa za kuja kujifunza masuala ya ujasiriamali. Mimi kitu pekee ambacho nilikipenda ilikuwa ni ushonaji, ndio kitu ambacho nilikuwa napenda siku moja nijue. Nikawa nimejiunga, nikaanza kujifunza, yani mwanzo nilikuwa sijui chochote, nikaanza kujifunza kila hatua, hatua kwa hatua. Baada ya hapo nikamaliza. Nilipomaliza kujifunza, sikuwa na uwezo wa kujitegemea, kununua cherehani. Sasa huu mradi wa IMARISHA Wasichana ukaona wasichana ambao hatuna uwezo wa kujitegemea, wakatuwezesha vyerehani kupitia vikundi vyetu, tukajiunga, tukaanza kushona.